On to the next one, tuko na Abdurazaki, tupo na mume wa mtangazaji wa kipindi cha Lovey Dovey, Diva the Boss kutokea Wasafi FM. Na moja kati ya story kubwa bwana ni kuhusiana wawili hawa kusemekana kwamba wameachana, na hii ni baada ya Diva kushia kwenye ukurasa wake na kuandika ujumbe mzito wenye shutuma mbalimbali za vitu vibaya ambavyo alikuwa anafanyiwa na mume wake Abdurazak. Sasa tuko naye Abdurazak leo, huyu hapa anajibu shutuma za bibie mke wake Diva the Boss.
Hapana, hapana, hapana. Mi nafikiri hayo mengine yako sana kifamilia, lakini pia nafikiri msemaji mkuu wa hayo ni aliyezungumza mwenyewe. Mimi siwezi kumuongelea chochote. Mkipata nafasi ya kuzungumza naye yeye, atawajibu yeye mwenyewe kwa nini kaweka kazungumza hivyo alivyozungumza. Mimi kwa upande wangu ni biashara, na hata kuposti hayo majina ambayo unasema ni kwa sababu za kibiashara. Sawa? Mfano, jina ambalo na liko sasa hivi ni Mwamba wa Taifa. Mwamba wa Taifa, makusudi yangu mimi ni kwenye shughuli zangu. Mimi shughuli zangu ili uweze kutoboa due lazima uwe mwamba kweli kweli. Mimi napigana na majini, napigana na uchawi, napigana na vitu vya design hivyo. The big reason ni hayo yote kwa mimi upande wangu ni biashara. Mengine yatabaki kuwa kifamilia, ama mzungumzaji mzuri zaidi wa hayo ni yeye mwenyewe aliyeyaweka hadharani.
Tuhuma ambazo mkeo anakutuhuma, vipi kuhusu hayo mahusiano ya nje ambayo pengine mkeo amemfanya anaenda mtandaoni anakiyazungumza? Ni kwamba hamzungumzi ndani, mmekuwa mkifikishana ujumbe au mazungumzo yenu kwenye mitandao ili na sisi tuone, mtupe shida.
Mwanaume akipata maumivu anawaathiri watu waliomzunguka kwa vitendo vyake. Mwanamke akipata maumivu anawaathiri waliomzunguka kwa maneno yake. Unaelewa vizuri? Sasa hizi situation mbili zinataka hekima sana sana, na kwa bahati nzuri zaidi mimi sijawahi kuwa mtu wa kuamini kwamba shida zangu nizipeleke kwenye mitandao, lakini watu wengine wanaweza kawa wanaweza kufanya hivyo. At the same time ni mbaya, at the same time sio mbaya, kwa sababu aliwahi kusema mmoja katika watu juzi kati kwamba kuna wakati kusema yanayowasumbua ni vizuri, kwa sababu unaelimisha baadhi ya watu ambao wewe ni kioo chao cha jamii, si ndio? Lakini anayeathirika ni yule ambaye anasemewa vibaya. Mfano kama katika hii situation ambaye kaumizwa zaidi ama ambaye kaathirika ni mimi, kwa sababu nimezungumzwa, sijui napiga watu, sijui nafanyaje, sijui nimeoa nje, vitu kibao. Lakini kwa sababu vyote havina ukweli, na ndo maana sijazungumza chochote. Mfano hiyo habari ya mwanamke wa nje ambaye mimi nimeoa na nini, ni story ambayo sio kweli.
Sasa walimwengu tukataka kujua mengi sana kuhusiana na kile ambacho tulikiona kwa Diva the Boss baada ya kulalamika vitu vingi sana kuhusiana na mume wake Abdurazak na hadi kumpelekea kuandika vile na kumshutumu vile mume wake.
Okay, unajua wanawake wakiwa katika zile siku zao, sawa, zile siku tatu tano, siku zao zile za mzunguko, ni kipindi kigumu sana sisi kwa wanaume sana. Vitu vinakuwa vingi sana, hawezi kutulia. Umeelewa? Hata ikitokea umemsukuma tu kidogo, inaweza ikawa ni tatizo kubwa sana. Na kwa sababu sisi kwenye cycle yetu hatuna watu wengi wa kukaa naye, ama yeye kuwashtakia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo the only way ya kutoa lile la kwake, anaweza kaandika kwenye status, kwenye Instagram, whatever.
Stop. Siku tatu, sisi tunaamini siku tatu zile za mwanamke au ni mjamzito. Hivi vitu vinatokea kwa sababu Diva ni mjamzito au vimetokea kwa sababu ya siku tatu zile za mwanamke
Na hiyo sasa, hiyo issue ya ujauzito siwezi kusema chochote kwa sasa hivi, kwa sababu nafikiri iko very private. Kama ni mjamzito itaonekana, kama la sio mjamzito pia itaonekana. Mimi kwa sasa hivi nazizungumzia zile siku tatu mtu akiwa kwenye mzunguko wake.
zilizopelekea status?
No, yani in general ni kwamba wanawake wanakuwa na tafrani nyingi sana kwenye miili yao. Kwa hiyo kuna wakati zile tafrani zinawashinda. Sawa? Wanaamua kuprovoke baadhi ya vitu. Anakuona tukero, anakuona kisirani, anatafuta madhaifu yako, anapigia kelele. Sasa Hayo pia yapo.
Kwa utafiti wako unadhani hali yake ya ujauzito inampelekea hivyo au ni hulka zake mwenyewe?
Kuhusu ujauzito siwezi kusema, lakini pia hulka yake hapana. Sidhani kama ana hulka hiyo, ila wanawake wote wanaamini kwenye kupiga makelele ndo kusolve matatizo. Lakini speaking ya mimba sisemi kitu. Hiyo issue ya mimba tuiache dua.
Sasa nyewe walimwengu ambao mlidhani kwamba Abdurazak atamwacha Diva eti kwa sababu ya matukio ambayo yametokea, hilo ondoeni kwenye akili zenu. Unaambiwa mwana kang'ang'ania, penzi limetaradadi, hawezi kumwacha Diva. Haya, Abdurazak, mtuambie ndugu yetu.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba mimi nathamini sana kauli ya Mungu aliyosema kuachana sio solution, na anaichukia talaka. Sawa? Mimi ni muumini wa kutatua matatizo ikiwa yapo, lakini sio kuachana. Na katika hili lililotokea ama hayo yanayozungumzwa kwamba labda yametokea, mimi sijatoa talaka. Bado sijaandika kabisa talaka hata moja. Na sio vema kuwaza kutoa talaka ikiwa unaweza kuwaza kutatua matatizo ikiwa yatatokea.
Na hili ushalitatua.
Lipi? Kwa sababu hakuna shida iliyotokea.
Ila kwenda mpaka mtandaoni, status ishafuta.
Ya mtandaoni mimi nimekwambia Due aulizwe aliyepost, nafikiri atakuwa na majibu mazuri zaidi. Mimi nitashindwa kumuongelea. Mimi nitashindwa kwa kumuongelea kwamba kwa nini ameweka vile, kwa nini kafanya hivi, kafanya hivi. Nafikiri yeye mwenyewe anaweza kuwa na majibu zaidi.
Mlango wake hapa ni upi? Ni
Sasa yuko ndani sasa kavaa, pengine hajavaa nguo na nini, huwezi kwenda ndani. Ila
hata kwa nini tutagonga hapa, tutamwambia mama
huyo mwache bwana.
kuna nini kumwandaa, ambia wadogo zako wamekuja, wapo hapa.
Hapana, labda sijui nimuulize kama atataka kufanya nini, lakini nafikiri ndio atakuwa na majibu mazuri zaidi. For me ni
Kwa nini si mlango wa pili hapa?
sasa ndo namwambia kama ataweza.
No, usipige simu, ni matumizi mabaya ya bando.
Haina shida, bando si yangu ndio nimeweka mwenyewe. Unapata.
Kuna walimwengu wengine ni wakina Tomaso, ni mpaka wahakiki. Mbedue bwana ulienda lakini hukutuonesha. Tunaamini vipi? Maana watu wenyewe ni mapicha mapicha.
Ngoja mimi nimuulize mwenyewe kama atakuwa comfortable, nisubiri hapo.
Sawa, mimi nakusubiri hapa. Kwa heshima na taadhima nakusubiri. Aje bwana dada yetu bwana da. Siji.
Due, ndoa zina vitu vingi kiasi ambacho kuna wakati mtu anafanya vitu ambavyo hakutegemea kuvifanya. Mimi niiweke hivi. Kilichotokea ambacho mimi sijui ni nini so far, siwezi kukiombea radhi wala kukizungumza kwa sababu sijui nini kimetokea. Sawa? Na kama kipo cha kuomba radhi, ikiwa kipo cha kuomba radhi, ni kati yetu sisi wawili kwanza ambao tumeikhtalifiana. Sisi tutakapomalizana huku, sawa, walimwengu ndo watafata, na atakayewafata walimwengu ni aliyewakosea walimwengu.
Daiso Stores, maduka ya nguo, mashati yanapatikana hapo Sinza Bamaga opposite na chuo cha ustawi. Kwa follow Instagram Daiso Stores. Bwana, Esma Dangote, Esma Platnumz ameendelea kuniboresha kwenye hii namna. Endelea kufuatilia Refresh International Stores zinafata.